Inawezekana wewe ni mhanga ambaye unakosa wapenzi. Unamtongoza huyu anakuchomolea, unamtongoza huyu anakuchomolea, unamtongoza huyu anakuchomolea. Yaani wewe umefikia hatua unasema sasa mimi nina mikosi, mimi huenda nimelaaniwa, huenda mimi nyota yangu haing'ai, huenda mimi basi nimeumbika hivi bana, mimi sikuumbika kupenda. Sasa isifikie hatua ukaanza kumkufuru hata muumba wako, kumbe kuna utundu utundu hujaujua bado. Na leo nataka huu utundu uweke kwenye maisha yako, na leo leo unampata yule yule unayemhitaji, na hakika hatokusumbua tena maisha yako yote. Kitu cha kuzingatia cha kwanza kabisa ili uweze kumpata mwanamke na usiwe ni mtu wa kukosa kosa wapenzi kila siku, unahangaika, unateseka. Kwanza kabisa jithamini wewe. Unapokuwa unajithamini ukajiweka smart, yani mwanamke atavutiwa na wewe jinsi ulivyo. Akikuona tu ukimapproach, kwanza anakuwa anaomba, ukipita anasema oh my God, kwa nini mwanaume huyu? Kwa sababu huwa kuna kasumba kwamba mwanamke hawezi akamtongoza mwanaume. Hiyo huwa ni kanuni sana za Kiafrika ambayo ni fake, ingebidi ibadilishwe. Hata mwanamke awe na uwezo wa kumtongoza mwanaume, kwa sababu na yeye pia ana moyo, anapenda. Unaona? Basi kwa sababu hiyo basi hiyo itakuongezea thamani unapojithamini. Kitu cha pili cha kufanya usimkose mpenzi kabisa, anza kufanya kazi. Tafuta kitu cha kufanya. Unapokuwa unafanya jambo fulani kwenye maisha yako la kuboresha maisha yako, hiyo itakupa credibility, kwa sababu mwanamke anakuwa na uhakika akifika kwako yuko salama. Maisha yake, wanawake wao wanataka usalama, uhakikishie usalama wa maisha yao. Watakula, watavaa, wataishi, watafanya starehe, watafurahi maisha. Hicho ni kitu kingine cha pili. Lakini cha tatu ambacho unatakiwa ukifanye ili usije ukamkosa mpenzi tena, kuwa ni mtu mwenye furaha. Usiwe ni mtu ambaye ni gaidi, umenuna. Oh. Hata kama unapitia shida, hata kama unapitia matatizo, basi usionyeshe matatizo yako public. Yafiche hayo, yawe ni maumivu ya ndani kwa ndani, lakini kwenye public tengeneza image fulani ya mtu kuvutiwa na wewe, na hiyo ni sehemu pekee ya kumvutia unapokuwa ni mtu wa tabasamu. Furahi, tabasamu, tabasamu, tabasamu. Hicho kitu kitakuongezea credibility ya kutomkosa mpenzi. Lakini kitu cha tatu, mtangulize Mungu kwa kila jambo. Usimtangulize mpenzi. Hata kama umempenda, umezimika, umechanganyika kwa ajili yake, usimhangaikie. Mwangaikie kumtafuta Mungu wako. Pambana kuboresha imani yako kwa Mungu, ila sio kupambana kumboresha, yani kumtafuta sana mwanamke. Hicho kitu usimkimbilie sana, usimuumize akili sana, usiteseke sana, usichoke sana kwa ajili ya mwanamke, kwamba oh, nitampataje, oh mama yangu. My God, this will make you miserable. Hii itakufanya miserable kwa sababu wanawake huwa wana kasumba moja. Unapomhangaikia atakubebesha matatizo ya familia na ukoo mzima, utayabeba, utayatimiza, alafu atakukimbia. Unashangaa na rafiki yako, ana jirani yako, ana ndugu yako, ndo wanashare penzi. Na hiyo itakuumiza, itakufanya unywe sumu, ujizike, itakufanya ujitie kitanzi, kumbe una maisha, una ndoto. Lakini kitu ambacho kingine ambacho kitakufanya usichukiwe na mpenzi, kuwa na ndoto fulani ya kutimiza kwenye maisha yako, na ndoto hiyo iwe ni ndoto kubwa, isiwe ni ndoto ndogo ya kitoto kitoto. Kumbuka wewe una thamani kubwa hapa duniani. Hujaumbika kwa bahati mbaya, umetumwa kwa kusudi maalum la kutimiza. Kwa hiyo ukishajua kwamba lazima niboreshe maisha yangu, basi tafuta ndoto ambayo itakutangaza na utakuwa maarufu. Na ukishakuwa maarufu, kila mmoja atatamani akujue, na wale wote waliokuchukia, waliokuwa wanawatongoza, wanakataa, unawaambia ile wataanza kuandamana usiku na mchana, wanajileta kwako. Lakini jambo la mwisho kabisa ambalo unatakiwa ulizingatie ili usiwe unawakosa wapenzi, usiwe ni mtu mwenye wivu na dharau. Ukiwa ni mtu mwenye wivu, dharau na chuki, una labda umeanza kutongoza tongoza, alafu unaanza kumsema mtu mwingine vibaya, unaanza atakujua, huyu ana wivu.
Huyu anadharau, huyu ana chuki. Kwa hiyo sasa nikishamleta kwenye maisha yangu, ina maana kwanza atakuwa ni mtu mwenye wivu, hatanipa ruhusa ya kufanya mambo yangu, kuishi maisha yangu ya furaha, kufanya jambo fulani. Basi kuna tabia lazima uzifiche, makucha lazima uyafiche kabla ya kuingia, usije ukaibua mapema. Utakuwa unakosa wachumba, unahangaika bure, unashangaa maisha yako yanaenda, unazeeka, huna mtoto, na at the end of the day unakata tamaa ya maisha, unakosa mwelekeo na unashindwa kufanikisha ndoto zako kwenye maisha. Mimi nataka ndoto yako itimie kwenye maisha. Nataka umpate yule mpenzi unayemhitaji kwenye maisha yako. Nataka usiwe ni mtu wa kuwakosa wachumba kila siku. Boresha maisha yako na thamani yako itaongezeka, na wachumba unaowahitaji kwenye maisha watapanga foleni kutafuta wewe, na hakika utamchagua yeye unayemtaka, ambaye utakaa naye maisha yako yote. Asante sana kwa kuangalia. Huyu ni Johaness John, na kama hujasubscribe na kuomba jamani, like, share, comment, subscribe, notification ile tititi kikengele, ili kila chochote kinachoendelea kila siku ya Mungu hapa utakuwa ni wa kwanza kukipata. Asante sana na Mungu akubariki sana.